Dunia ingine. Ndio hiyo mimi nimesema hii kasumba ya kununua chakula kutoka nchi zingine, hiyo tutawachana naye. Mimi nataka ile pesa badala ya kununua chakula na kulipa wakulima wengine, sisi tuwaambie wakulima wetu wazalishe chakula, na hiyo bilioni 500 badala ya kulipa wakulima wengine, wacha tulipe wakulima wa Kenya. Ama mnasemaje? Si tulipe wakulima wetu? Ndio mimi nimesema kule kwa sukari mimi nitanyorosha. Hapa kwa mahindi na nini wakora mimi nitawafukuza. Kule kwa ngano na mchele nimepatia ilani. Si namna hiyo? Kwa sababu tunataka kuzalisha chakula Kenya. Na msidanganyike. Unajua kuna watu wengine sijui akili yao inafanya kazi reverse. Ati mtu anasema akivaa sufuria kwa kichwa ati bei ya unga itateremka. Hao hata kwa uganga, hata kwa madawa, hata kwa uchawi, bei ya unga itashuka ati kwa sababu mtu amevaa sufuria kwa kichwa. Hiyo ni upuzi sana. Si hiyo ni ujinga? Ama ni ukumbavu? Ama ni yote mbili? So, tujue kama tunaelewana. So mimi nawasihi wakulima wa Kenya, mambo tutafanya kama serikali ni kwamba number 1, tutawapatia mbegu na mbolea, tumepunguza bei. Number 2, tunaweka pesa kwa Agricultural Finance Corporation ili mkulima mwenye hana pesa ya kununua mbolea ama mbegu apate mkopo ya riba ya chini, interest ya chini, aweze kulipa hiyo mbegu, kulipa mbolea, azalishe chakula na alipe kwa muda. Na tutakuwa tumefanya interest rate ya chini. Tunaelewana?